Kwa jina naitwa Greshom Eliakimu Mwakyanjala. Mimi ni mtumishi wa mamlaka ya bandari miaka mingi, tangu 88. Niko idara ya ugavi na ununuzi na sasa hivi niko kituo cha Tanga. Naishukuru sana bandari, uongozi wake kwa kuitikia wito wa serikali wa kuanzisha SACCOS kwenye mashirika. Hii SACCOS ya bandari imekuwa ya mfano katika mashirika nchini, kwa sababu tangu nijiunge tumehudumiwa kiuchumi kwa kiwango kikubwa. Kwanza Bandari SACCOS kwa miaka nenda rudi imenisaidia sana kusomesha watoto, kwa sababu sio watoto wote walikuwa wanabahatika kupata mikopo ya serikali. Kwa hiyo nilikuwa nakimbilia Bandari SACCOS kuchukua mikopo na kuwasomesha watoto kwenye vyuo na vyuo vikuu. Kutokana na hali hiyo, nimeweza kusomesha watoto wangu watano wote kufikia degree level kwa sababu ya Bandari SACCOS. Kinyume chapo isingewezekana. Nilikuwa nachukua mikopo mikubwa, nalipa kwa riba ndogo sana na bila usumbufu, na nikawezesha hilo. Pili, nimenunua eneo kubwa sana la shamba kwa mkopo ambao kwa kweli hujaniumiza kabisa. Tatu, nimenunua kiwanja ambacho leo nakwenda kuangalia, na mimi nimebakia miezi miwili tu kustaafu. Mpaka hapa nimefika hapa, Bandari SACCOS imenibeba kwenda kuishi maisha mazuri. Watoto nimewasomesha, maeneo ninayo, nitajua mimi mwenyewe namna sasa ya kwenda mbele kutokana na Bandari SACCOS. Kwa namna hiyo, nawaomba nyinyi wenzangu ambao bado mjajiunga na Bandari SACCOS, njooni mjiunge, muione hiyo faida. Ukiwa nje huwezi kuiona faida. Usisubiri shida ikukumbe ukwame ndio uanze kulia kwamba ningejua. Njoo kabla ijakuja ningejua.
Kwa majina naitwa James Benjamin Kyaomoka, ni mfanyakazi wa Mamlaka ya Bandari Tanzania. Niliposikia habari za SACCOS yetu kwamba jengo letu limekamilika, kwa hiyo nilichukua nafasi na kusema kwamba niende nikatembelee katika ofisi yetu ili niweze kuiona, kwa sababu ni sehemu ambayo inatupa huduma, tunapata huduma ambazo ni nzuri, zimetusaidia katika masuala ya kijamii, katika kufanikisha mipango kwa ajili ya kukamilisha yale ambayo yanatuhusu juu ya familia zetu pamoja na mahali pa kazi. Kwa hiyo leo hii napenda tu nitoe shukrani zangu za dhati kwa uongozi wa Bandarini SACCOS pamoja na wafanyakazi kwa ujumla kwa jinsi ambavyo wamekuwa wakijitoa na kuweza kuimarisha SACCOS yetu. SACCOS yetu imekuwa katika nafasi nzuri sana katika mwendelezo wa kufanya vizuri katika SACCOS ambazo ziko Tanzania. Ni moja ya SACCOS ambayo ipo vizuri kabisa. Kwa hiyo na mimi katika nafasi hii baada ya kusikia kwamba jengo letu limekamilika, niliwiwa, nimechukua nafasi na nimeweza kutembelea katika SACCOS hii. Kweli nimekuta jengo letu liko vizuri na wafanyakazi wako vizuri, na moja ya huduma ambayo tena nimeikuta mahali hapa ni huduma hii ya N-Card ambayo nimefika nikafurahiwa baada ya kuiona kwamba inapatikana katika huduma, inatoa huduma mbalimbali, mojawapo ikiwa ni pamoja na kwenda kuangalia mechi. Kwa hiyo nikashawishika kuweza kuichukua hii kadi ya N-Card kwa ajili ya kuweza kunisaidia ili nitakapo kwenda kuangalia mechi niweze kuingia bila usumbufu wa aina yoyote. Hii kadi ya N-Card ina mambo mengi. Inatumika kwa ajili ya kuingia katika viwanja vyetu, inatumika kwenye vivuko, inatumika kwenye mwendokasi. Kwa hiyo nawashauri wote wanachama wa Bandarini SACCOS, karibuni sana hapa Temeke kwenye ofisi yetu ili muweze kuchukua hii kadi, itawasaidia ili kuweza kuondoa usumbufu ambao utaenda mara uende kukate tiketi. Hii N-Card ukishaichukua kila kitu umemaliza. Kwa hiyo nawaomba ili tuweze kuimarisha chama chetu. Karibuni sana kwa wale ambao bado hamjajiunga, karibuni, tunawakaribisha. Huduma sasa hivi zinapatikana vizuri kabisa katika Bandarini SACCOS hapa.